Mr. Speaker, nitaongea tu dakika moja tu peke yake.
Nyuma kidogo, Omosh.
Nimesikia ndugu yangu ametoka hapa. Oh, ameongea. Oh, kuzaliwa ni bahati, lakini kukufa lazima.
Kufa ni lazima. Wewe wachana Atulia mchongo.
Lakini Raila aliolewa, hajaolewa, hiyo yote ni kifo, si ndio?
Wuon piny nyaka Kifo.
So venye Raila aliolewa usituambie sahi. Hiyo hatuhusu. Na wewe hujui kitu itakuwa, hata wewe hujui, si hata hujui kitu itakuua. So kifo ya Raila msituambie. Sijui Raila, wengine wanapost baka sijui Raila aliwekewa sumu. Hapana, hiyo ni yako. Raila alikufa kifo yake. Na kulingana venye miaka yenye Raila Amolo Odinga alikufa nayo na vitu alifanyiwa zile pale nyuma, ingekuwa hata ni wewe haungefika miaka yenye Raila amekuwa nayo. So lazima binadamu akizaliwa hapa, akizaliwa lazima atakufa. So wacheni kutupima hapa, kugonga akili yetu ati mzee wenyu, baba yenyu aliolewa. Hapana. Na pia hakuna Jaluo mwenye akufangi kama hajaolewa. Jaluo yote anajua hiyo. Hata kama huna pesa umefanya nini? Umeolewa. Hiyo iko kwa katiba yetu ya Wajaluo, hiyo iko.
Eyawa.
So hii mambo ya sijui ya kuolewa, Raila aliolewa, hapana. Waje kutuambia. Tunajua iko kwa katiba yetu. Hata mtoto wa class 1 akikufa ameolewa. So waje kutuambia hiyo, Raila. Sasa hii kuna naona jambo mwingine kazi yake ni kupost tu. Ati sasa na hiyo kuna watu wengine pia wanachukulia hiyo kitu wanaweka kwa akili yao. Ati Raila aliolewa. Hapana. Kama Moi hakumuoa, Raila si mtu wa kuolewa. Mzee alikufa kifo yake.
Kijaluo nasema litotone.
So wacheni kutupima akili hapa. So baba, rest in peace.
Nipe. Agwambo.
Mahali penye yako na vitu yenye Raila alifanya hatutasahau, lakini Raila alituacha na ajenda nne.
Baba.
4. Na kila mtu anafanya nini anajua? Anajua.
Unajua?
Zitabaki tu hivyo hivyo tu. Na kama hujui, enda Google.
Utajua. Utajua. Wewe wacha kuningoja piara yangu.
So sisi wajinga sana venye mnafikiria, hapana. Na mwenye kusave ni mtu mmoja tu peke yake, ni William Samoei Ruto peke yake.
Eyawa.
Na wote ndugu yangu tutakanyagana. Hakuna kitu mchezo sahi. Ati nisike mkono naenda kusaidia baba, hakuna sahi, hakuna. Hiyo imeisha. Wale wote wakusikwa mkono, najua mkono wenu bado iko juu. Oh, itakwama hapo juu.
Wafanye kazi kwa ground.
Itakwama hapo juu.
Wafanye kazi kwa ground.
Wale wanasiasa, wale wanasiasa angago hata kauono hii.
Wafanye kazi kwa ground. Sawa, sawa, wakikogore baba.
Wale wengine wakage hata posta naenda kusaidia Raila. Lakini asaidii Raila, anaangalia yake. Tuko na nyinyi. Kujeni, kujeni, kujeni home. Tukutane.
Na tupambane.
Na wanasiasa hii nawaambia free. Oh, pia si ati mnatusaidia sana, hapana.
Eyawa.
Juu mngekuwa wenye mnatusaidia sana, najua mko na pesa sana. Na maendeleo yenu mingi ni Nairobi. Ukikufa wewe na sanduku. Watu vitu ngapi? Mbili.
Inatangazwa.
O, biashara yako yote imebaki wapi? Nairobi. Saa ingine mtu kwenyu ungejenga kampuni moja kwenyu, tukasema baba Omosh amekufa, lakini unaona ile kampuni nyiko pale, enda lile, enda lileta.
Leta.
So wanasiasa sasa hivi tuko na nyinyi na sisi ndio tumebaki, Raila ameenda.
Eyawa.
Kama ufanyi tunakwambia. Hata sisi tunajua tulizaliwa siku moja na tutakufa siku moja, na tunajua venye mnapanga, na sisi pia sio si wajinga.
Na tutakufa kumoja.
Baba ameenda.
Baba.
Baba Raila Amolo Odinga mkosa kabila, mpenda amani, mpeana free.
One pin. CPR.
Baba anaitwa mpeana free, mpeana free ameenda, imebaki mtu wa ground na wewe mwanasiasa.
Baba. Amolo Odinga. Umo.
Kama ulikuwa tunanyanyasa, tukutane kwa ground.
Kwa ground.
Wale wote walikuwa wanafanya kazi ati Raila, magavana mnaenda nyumbani.
Eyawa.
Wenye walikuwa wanafanya kazi, wale wa kushikwa mkono mnaenda home.
Na ni lazima hawata wanaenda nyumbani mapema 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 mapema.
Nishike mkono, nishike mkono. Wakenya bwana, tumechanuka na Mama Suluhu.
Wewe wacha mimi
Oh, Mama Suluhu. Mama Suluhu.
akuwe na adabu kidogo, akuwe na adabu.
Lakini oh, hiyo Uganda, Tanzania ingekuwa ni Kenya. Lakini Wakenya mko na roho. Ati Wakenya wamekuwa wametoka wameenda kwa mpaka ya Tanzania na Uganda.
Sisi tunakuwaga na Wakenya huko na ni Wajaluo.
Yani Wakenya wana vote na mdomo na wanavote Tundu Lissu na Tundu Lissu yuko Mama Suluhu ni mjanja, akaweka Samia number 1, Suluhu number 2, Mama number 3. So ukivote ni yeye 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 yeye.
Asa ni namba 4.
Na huko hakuna Supreme Court, huko hakuna Supreme Court kama Kenya.
Kwe kuwa na heshima ili uheshimike.
Huko ukitangazwa ni hivyo. So majenzi wa TZ mmejaribu.
Eyawa.
Lakini mmejaribu.
Tutawajoin hivi karibu, tutajoin huko, tunakuja
Mmejaribu sana. Kitu kama hiyo haijaifanyika. Lakini tunaambia wanasiasa, ni nini nafanya vijana wanafanya hivi? Ni mtu amesoma, lakini wewe
ni lane
umelalia talenti yake. Mtu amesoma juu familia yake iko chini, wewe unachukua ndugu yako unapeleka. Hii inafanya watu wanaenda maandamano, sio kitu kingine, hapana.
ni yeye atekebaba,
Kama kuna kazi hadi go in. Kama mtu akona kazi hawezi enda. President William Samoei Ruto, wewe ni mtu wa two term direct na uko peke yako. Wewe uko peke yako.
Eyawa.
tutamuongeza bonus, tutamuongeza bonus ya 5
Ruto wewe na uko peke yako. Bwana Ruto naye ni two term. Hiyo naye tuongelelei. Ruto naye ni two term.
na bonus ya
Hatuongelelei. Ruto ni two term.
two term na bonus ya 5 itakuwa 15.
Kuna watu bwana, bado tunatumia ile spirit ya Raila Amolo Odinga. Na ukipinga Raila, ukipinga Raila, ukipinga Raila, ukitusi baba, ukiongea baya, unachukuliwa, unawekwa kwa gari, unapelekwa kwenyu.
Dr. Joy, wacha kunipiga hapa mimi tupa ndani unatu
Si umeona leo?
mpaka huko mtaro
Ngodhe wa Mgodhe, kaa nyumbani kabisa.
ngole ngole na uende
Eyawa.
Ulitusi Raila peke yako.
baba,
Sahi wewe
Na nyumbani.
na Mungu yako kwenyu.
utabaki hivyo.
So mtu yoyote ikwe funzo, ikwe kwa funzo kwa mwingine. Sahi Ngodhe Mgodhe yako nyumbani, aliingia asubuhi.
Goda goda anakula mudhukoi
Aliongea mbaya, ako nyumbani tukamsamea. Ngodhe tumekusamea. Lakini juogi.
ati unaona msamaha msamaha ni ngoda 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 yako
Ngodhe juogi bado inaongea juogi. Inaongea kitu juogi. Sasa ukiwa nyumbani umetorokea nyumbani bado kuna juogi.
Eyawa.
Anaongea. Omba tu msamaha. Na nyanya yake pia amemwombea msamaha.
Eyawa.
Pole, kumbe leo tumejua Ngodhe Mgodhe ana mama yake, ana mama. Lakini iko vile kwa mtu yoyote. Kabla kitu itoke kwa mdomo yako. Kabla kitu itoke kwa mdomo yako. Oh, usiongee.
kwa mpole ili
Angalia hiki nataka kuongea. Itanisaidia.
ama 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 wewe wacha kuniguonya kelele yangu
Ama itafanya nilale sasa. Ya mwisho nikilala Mr. Speaker. Bahati. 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 Umetuabisha sana Bahati. Ati Bahati msanii mkubwa mwenye anaimba penye William Samoei Ruto wako anavaa thong ya red. Mr. Speaker. Msanii Bahati na mie Kenya kunayo na pesa yako nayo anavaa thong ya red natembea nayo.
mkubwa. Tulikuwa ni kwa Great Wall, Great and
Eyawa.
So
Wall.
Siku.
wasanii. O kama huna kitu kingine mnataka kutrend nayo, tafadhali tembeni uchi basi.
Eyawa.
Kitu yenye Bahati amefanya, Bahati nayo umeabisha wasanii. Sio ya mama na suti.
Bibi yako na mashinga ongo.
Hapana. Bahati, so Mr. President William Samoei Ruto, kuna vitu zingine sana wewe kwa sheria. Ukipimwa sel bwana uaweni.